Naam, ni kwa mara nyingine tena na leo pia nimeendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini. Kama ambavyo unapata kuona hapa, basi hapa ni katika ghala, yani ni moja kati ya ghala la makombora haya madogo madogo ambayo hivi sasa yamekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Kama unapata kuona hapa, Urusi imetengeneza makombora kama haya ya kutosha ambayo ukiyatazama ni madogo sana, hata mkononi unalishika tu kiurahisi, lakini kipigo chake basi ni kipigo kitakatifu. Kama ambavyo unapata kuona hapa, makombora ambayo yanatengenezwa huku ni makombora hatari zaidi ya Urusi ambayo yamekaa design za kushangaza sana. Mengine unaweza ukaona kama ni chupa, lakini likitupwa eneo ulipo ndipo ambapo utaelewa kwamba hiki ni nini. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, jeshi la Urusi limeendelea kushughulika usiku na mchana, huku likiendelea kutengeneza vitu mbalimbali na kemikali mbalimbali ambazo wanaweza kukabiliana na mataifa ya magharibi ambayo yanajipanga kuizuru Urusi. Basi mpaka hivi sasa Urusi inazidi kuumiza kichwa katika kuongeza silaha ambazo ni hatari zaidi ambazo zinaweza zikawasaidia katika vita hizi ambayo inaonekana itakuwa ni vita ya kimataifa kutoka Ukraini na sasa ikawa vita ya dunia nzima. Kama ambavyo unapata kuona hapa, wameendelea kuratibu mambo mbalimbali kwa namna ambavyo wanaweza kutengeneza silaha ambazo zitakuwa ni silaha hatari zaidi, kama ambavyo unapata kuona hapa. Hiki ni kiwanda ambacho kinazalisha kemikali mbalimbali za Urusi na makombora, yani kiujumla silaha ambazo zinatengenezwa hapa ni silaha za maangamizi makubwa zaidi, na huku ndiko ambako wanazitengeneza silaha hizi kama ambavyo unapata kuona hapa. Leo nimeamua tutembee eneo hili, lakini pia nina taarifa zingine nyingi ambazo zimetokea na video zake ziko hapa. Cha kufanya, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, kwa maana video hii nimekuwekea maalum kwa ajili yako. Na kama ambavyo unapata kuona hapa, tukio hili ni tukio la usiku usiku, na huku ni chini ya maandaki kabisa, wala sio juu ya uso wa ardhi, yani huku ni underworld kiujumla. Urusi imeamua kuweka kambi kama hizi, na huku pia wanatuonyesha namna ambavyo wamepambana na wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali. Hii imekuwa ni ahadi yangu muda mrefu kutoka juzi kwamba nitawekea video ambayo inaonyesha kile ambacho Urusi inapambana nacho pale nchini Ukraine, kwa maana kuna watu wanaendelea kusema kwamba taifa la Urusi limeshindwa vita. La hasha. Sasa tizama hapa, hivi vitambulisho vyote tunakuonyesha namna ambavyo jeshi la Urusi limeendelea kupambana na mataifa mengi zaidi, yani karibia watu dunia nzima wako hapo. Tizama nembo za majeshi mbalimbali ambayo yameonekana wanajeshi wao wametumwa pale nchini Ukraini na wameuawa, na hivi ni vitambulisho ambavyo vimetolewa katika mavazi yao kama ambavyo unapata kuona hapa. Nadhani sasa unaanza kuelewa kwamba jeshi la Urusi linapigana na dunia nzima. Kama unasikia vita ya tatu ya dunia, basi iko pale nchini Ukraini ambayo Urusi inakutana nayo, na imani kwamba Urusi haijawahi kupigana vita kubwa namna hii, lakini bado wanaendelea kushinda, na hii inaonyesha kwamba jeshi la Urusi lina uwezo mkubwa zaidi, na ndio maana linaweza kuwakabili mataifa ya magharibi ambayo yameendelea kushirikiana na kukusanya nguvu zaidi kwa kivuli cha rais wa taifa la Ukraini Bwana Vladimir Zelensky. Na kama ambavyo unaendelea kuona hapa hivi vitambulisho vya nchi mbalimbali, natamani ni kusomea hizo nchi, lakini naona muda utakuwa ni mwingi na tutashindwa kufikia lengo la kutazama video zingine zaidi. Lakini hapa nataka utazame nchi ambazo wewe utazitambua, basi ujue kabisa nchi hizo zimetuma wanajeshi kwenda hapo nchini Ukraini na kupambana na Urusi. Unapoona mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika huko nchini Ukraini, ambapo unasikia ama na kuonyesha hapa taarifa kwamba Urusi imeshambuliwa, basi ujue kabisa si kwamba ni wa Ukraini, bali ni mataifa ya magharibi ambayo yamepenyeza wanajeshi. Wanajeshi special kabisa ambao wametoka katika mataifa ya magharibi ndio ambao wanaweza kupenyeza silaha zao kuelekea katika maeneo nyeti ya Urusi.
Watu wengi wanaonekana kuilaumu Urusi kwa namna ambavyo inaonekana sehemu zingine inapigwa ama inapitia wakati mgumu na huku ikipoteza maeneo, lakini kwa uhalisia ni kwamba jeshi la Urusi liko katika kazi ngumu sana. Kwa ujumla jeshi la Urusi linatakiwa kuwapongeza sana wanajeshi wa kikundi cha kibinafsi cha Wagner PMC kwa namna ambavyo wamejitoa kupambana na mataifa ya magharibi. Kwa kweli haikuwa rahisi mpaka vinakutwa vitambulisho vya namna hii. Hii ni wazi kwamba jeshi la Wagner PMC, jeshi hili la kibinafsi limefanya kazi kubwa sana, kazi ya ziada ambayo yamkini serikali ya Urusi ingechukua muda sana kudhibiti maeneo mbalimbali ya huko nchini Ukraine, hususan eneo la Bakhmut ambalo limekuwa na usumbufu sana mpaka inafika hatua leo linakabidhiwa kwa wanajeshi wa Urusi. Basi ni wazi kwamba kundi la Wagner PMC, ili kundi la kibinafsi limeweza kupambana kwa hali na mali na kujitoa kwa ajili ya kuweka heshima, na kwa hakika wamepata kuandika historia kubwa ulimwenguni na vitabu vya Urusi. Lazima kikosi cha Wagner PMC kitaonekana kuwa ni kikosi cha kishujaa sana katika kupigania maslahi ya Urusi na kuisaidia Urusi katika kupambana na majeshi ya NATO ambayo yameshirikiana ili kuwa nyuma ya Bwana Vladimir Zelensky katika kuishambulia Urusi. Naam. Kama ambavyo unaendelea kuona hapa katika hivi vitambulisho, basi ni vitambulisho vingine yani hauwezi hata kuviona, lakini vitambulisho vingi vimetoka katika mataifa tofauti tofauti. Yani hao ni wanajeshi. Yani kwa mfano vile tunachukulia nchi yako hapo, wanajeshi wako wanakuwa na lebo yao. Basi hizo lebo ni za kutoka majeshi tofauti tofauti. Kuna lebo zingine ndogo kabisa kama ambavyo unapata kuona, mpaka pete. Kuna majeshi mengine yanatumia pete. Yani hii ni hatari sana, na hichi ndicho ambacho kundi la Wagner PMC limeendelea kukutana nacho, lakini pia na wanajeshi wa Urusi ambao wako katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo Artemovsk, lakini pia Kherson na huko Bakhmut. Basi ndiko ambako kumeonekana kuwa na changamoto nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutokea, na wanajeshi hawa ambao wamepata kudhibitiwa, wengine pia wameendelea kutoa siri za ni nini haswa wamepanga katika kupambana na Urusi. Naam, mimi niendelee kukusii wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu. Unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video ili kuendelea kujionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara sisi tumeendelea kukuwekea hapa. Na ama hakika update mbalimbali ambazo zinatokea kuhusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine mpaka hivi leo ni update za kutisha na zisizofanana kabisa kabisa, kama ambavyo unapata kuona na kuwekea video hii, lakini video inayofuata hatujui itakuwa na uzito kiasi gani, lakini kwa swala kama hili limeonyesha wazi ni swala kubwa mno, nami nikaona nitenge muda mwingi nikuwekee tukio hili kama ambavyo unapata kuona hapa. Yani vitambulisho vingine nadhani hata mimi mwenyewe hapa ninavyoona sitambui ni majeshi ya kutoka wapi, lakini hayo ni majeshi ya duniani hapa. Kama ambavyo unapata kuona mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi, basi hawa ni wanajeshi wa Kiukraine ambao wamepigwa, lakini usiangalie sare, bali katika sare hizo pia kuna mamluki wa NATO ambao wamepandikizwa, na huku wakishapigwa kama hivi vinachukuliwa vitambulisho na ndipo vikisha kusanywa kuwa vingi tunaonyeshwa kama ambavyo mpata kuona pale. Hawa ni wanajeshi ambao wamekutana na mashambulizi makubwa ya vikosi vya Urusi huko nchini Ukraine, na hawa walijipanga kwenda kukomboa maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi, na silaha zao zote walizo kuja nazo katika eneo hili zimebaki utupu na zitachukuliwa hapo na vikosi vya Urusi moja kwa moja kwenda kufanyiwa uchunguzi. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Nami video ambazo zinaonyesha uhalisia zaidi kama hizi mara nyingi huwa sipendelei sana, kwa maana ni video ambazo zinatisha kweli kweli.
Kama hivi unavyopata kuona wanajeshi hawa wamepata kudhuriwa kwa namna hii, basi hii ni hali ambayo kwa huko katika taifa la Ukraine ni hali ya kawaida kabisa, kama ambavyo unapata kuona hapa. Wanajeshi wengine walikuwa wamejificha katika mapango hivi, lakini baada ya maripuzi yaliyofanywa na vikosi vya Urusi, kilichotokea kinasikitisha kweli kweli, kama ambavyo unapata kuona hapa. Na hawa walijipanga kuhakikisha kwamba wanateketeza kambi za Urusi, bali wamejikuta wao wenyewe wameshindwa kufikia ndoto zao, bali wamekuwa kama ambavyo unapata kuona hapa. Kwa kweli video kama hizi mimi kama nilivyopata kusema hapo, mara nyingi huwa sipendi kuziweka katika chaneli hii, kwa maana naona ni video ambazo zinatisha kwa kweli, zinahuzunisha sana. Kama ambavyo unapata kuona hapa, wanajeshi hao wote wamepata kupigwa na makombora. Tukiachana na hayo, tizama wanajeshi wengine. Hivi ndivyo ambavyo vikosi vya Ukraine vinakutana na mapigo kutoka kwa vikosi vya Urusi, kwa namna ambavyo unapata kuona hapa. Mwanajeshi huyu amepigwa mpaka mkono umekatika, kama ambavyo unapata kuona hapa. Kwa kweli wanajeshi wa Ukraine wanajitoa mwanga. Yaani wanajeshi kwenda vitani ni kujitoa mwanga kabisa maisha yao, na ndio maana wanajeshi wanafundishwa kuwa wakatili sana. Kama ambavyo mpata kumuona mwanajeshi huyo hakutarajia kwamba anaweza kupoteza mkono, lakini baada ya kombora kuanguka karibu yake mkono umekatika, na wengine pia wamekatika miguu. Lakini tukiachana na hapo ni kwamba maripuzi mbalimbali yanaendelea kutokea katika vijikambi vidogo vidogo ambavyo vimeonekana kuwa na wanajeshi wa Ukraine, basi vimeendelea kukutana na changamoto kubwa kama hizi unapopata kuona hapa. Urusi inaendelea kupiga maeneo mbalimbali na kupiga kila aina ya kambi ambazo zinaonekana zipo huko. Licha ya kwamba unauona mji umeteketea namna hii, haufai kuishi, lakini hapo nakwambia kwa wanajeshi yani hapo tayari wako vitani kabisa, na wao wanajiona kabisa adui zao wanawaona kwa ukaribu zaidi. Na ndipo jeshi la Urusi baada ya kuona wamesumbuka sana katika eneo hilo, yanapigwa makombora makubwa kama ambavyo mpata kushuhudia katika video hizi. Basi hichi ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini. Nami naendelea kukuwekea matukio mengi zaidi ambayo yanaonyesha uhalisia wa kile ambacho kinaendelea. Hili eneo unaloliona hapa ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo zuri zaidi, ambalo lilikuwa pia lina majengo mazuri na watu walikuwa wanaona ni mji wa kifahari, lakini vita visikie kwa jirani visikukute. Kama ambavyo unapata kuona hapa, mji huu umegeuka kuwa jangwa. Na hichi ndicho ambacho kilipata kusemwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwamba iwapo mataifa magharibi yakaendelea kupeleka misaada ya silaha, yani kwamba kuisaidia Ukraine ili iweze kuishambulia Urusi, basi watageuza Ukraine kuwa jangwa. Basi jangwa lenyewe ndio kama hivi unavyopata kuona hapa. Hapa sasa hivi hakuna nyumba yenye kusimama, maana nyumba yoyote inayoonekana imekaa mkao wa kuhifadhi wanajeshi inaripuliwa kwa makombora mazito, na kinachotokea ni moshi mkubwa kuendelea kufuka kama ambavyo unapata kuona hapa. Kwingineko ni kwamba ndege za kijeshi za Urusi zimeendelea kufanya mazoezi mbalimbali na hii ni kujiandaa kukabiliana na ndege za Kimarekani ambazo zinasadikika zinatumwa huko nchini Ukraini. Basi vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya majaribio ya ndege hizi ili kuziweka sawa kabisa kukabiliana na ndege za mataifa ya magharibi ambazo zinakusudiwa kutumwa pale nchini Ukraini ili kuisaidia Ukraini katika kukabiliana na jeshi la Urusi. Mimi ni kusii, hakikisha umejiunga na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii ili usipitwe na video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraini. Lakini pia kwingineko ni kwamba huko Bakhmut ambako vikosi vya Wagner PMC vimepata kukabidhi eneo hilo, basi wanajeshi